Ndugu waandishi wa habari, nimalizie. Kumejitokeza swala moja pale chuo kikuu cha UDOM, chuo kikuu cha Dodoma kinaitwa UDOM. Tumekuwa tukishuhudia mchakato mzima ambao umekuwa ukiendelea. Kumekuwa kumefanyika mambo ya ajabu ajabu, kumefanyika figisu figisu za ajabu ambazo zimekuwa zikifanywa na Chama cha Mapinduzi kwa makusudi. Tumeshuhudia mwanafunzi mmoja katika chuo kikuu cha Dodoma anaitwa Victor Biemelo amefukuzwa chuo kwa shinikizo la Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake wa chama mkoa wa Dodoma Bwana Adam Kimbisa, na udhibitisho tunao na barua tunazo hapo. Waandishi wa habari tumewakabidhi hizi barua tukapate kupaza sauti na wakapate kujua kwamba Chama cha Mapinduzi kimeanza kuingilia maamuzi ya vyuo vikuu, kitu ambacho sio sahihi. Sisi kama wanachaso hatupo tayari kwanza kuona tukionewa na baadhi ya watu hususan Chama cha Mapinduzi katika swala letu sisi kama wanafunzi katika vyuo vikuu, kwa kugandamiza sisi katika swala la elimu na kutusababisha sisi kukosa elimu hii kwa kutufukuza vyuoni. CHASO tunatoa tamko kwamba hata siku moja hatutegemei kusikia hili swala tena likijirudia, na hatupo tayari na hatutavumilia kwa namna yoyote kushuhudia ukandamizaji wa demokrasia ya waziwazi ukiendelea na ukifanywa na Chama cha Mapinduzi.